Uhali gani, mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa Bongo Matukio TV, ni wakati mwingine tena tukuletea update pamoja na matukio yote yanayoendelea kulindima na kujiri kila siku kwenye kiwanda cha soka la hapa nyumbani Tanzania. Sasa nikukaribishe tena kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, hakikisha unajiunga nasi ili usipitwe na matukio ya michezo kila siku pamoja na burudani. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, basi nikukumbushe tu kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na kwa wewe ambaye tayari umeshajiunga nasi, basi tunakushukuru na wewe ni big up yetu ya kutosha. Siku ya leo kumekuwa na taarifa kwa umma ambayo imetoka kwenye uongozi wa timu ya Simba Sports Club. Taarifa hizi zimekuwa zikitolewa mara kwa mara mara tu panapotokea na aidha ujumbe ama taarifa yoyote inataka kutolewa kwa umma, haswa mashabiki wa Simba Sports Club, huwaga inatumika njia ya kuweza kuposti ama kuweza kupakia nyaraka mbalimbali pamoja na jumbe kupitia kwenye peji za mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ambako huko ndipo ambapo watu huweza kujipatia taarifa zote kama mashabiki. Sasa siku ya leo tumeona jinsi ambavyo Ahmed bin Ali akisimama kama kushikilia nafasi ya usemaji klabuni Simba, na hii sio mara ya kwanza kwa yeye kuweza taarifa kama hizi kwa umma kuhusiana na namna ambavyo klabu imekuwa inajipanga katika namna tofauti tofauti. Tetesi za klabu ya Simba Sports Club kuweza kumsajili aliyekuwa mchezaji Pacome Zouzoua wa Young Africans. Tetesi hizi ni kwamba Ahmed Ally ameweza kuziweka wazi na kuzifunguka pia katika kipengele cha taarifa hii iliyoweza kutolewa. Kwa vile Pacome ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sasa hivi, wameona kama klabu ya Simba pia sio mbaya kuweza kumchukua mchezaji huyu Pacome Zouzoua kwa sababu anafanya vizuri mno, na hii ilikuwa ni kama breaking news ambayo ameamua kuizungumza yeye mwenyewe binafsi, kuifufua upya na kuweza kuiweka kwa ukubwa zaidi ili wanachama wote wa timu ya Simba wapate kujionea. Basi matukio kama haya huwaga yanatokea kwa wingi, na hapa ndipo sehemu husika ambapo